Amina alimhadithia mama yake kuhusu ndoto zile za ajabu, lakini mama yake hakuonekana kufurahishwa nazo hata kidogo, jambo lililomfanya Amina akae kimya siku nzima akiwa amenuna. Mama yule alijitahidi hata kumshirikisha mumewe kuhusu suala lile, lakini hakupata msaada wowote kutoka kwake. Mzee huyo aliona kila kitu kiko sawa, kwani tayari Amina alikuwa ameibadilisha maisha ya familia yao kwa kiasi kikubwa. Usiku mmoja, mama yake Amina alipokuwa amelala pembeni ya mumewe, aliota ndoto ya kutisha sana. Ndani ya ndoto hiyo alimuona kijana mmoja mwenye sura ya kuvutia sana, mtulivu lakini mwenye huzuni kubwa usoni. Kijana huyo hakusema neno lolote, zaidi ya kutazama mbele kwa macho yaliyokuwa yamejaa majonzi. Mama Amina alipogeuza macho yake, aliona jeneza pembeni ya kijana huyo. Moyo wake ukaanza kwenda mbio. Alipotazama tena upande wa kijana yule, ghafla alikuwa ametoweka. Kwa hofu iliyochanganyika na udadisi, mama yule alianza kulisogelea lile jeneza taratibu ili ajue kulikuwa na nini ndani yake. Alipofika karibu, alichungulia kwa tahadhari. Akashtuka vibaya baada ya kumwona yule kijana akiwa amelala ndani ya jeneza lile, akiwa amewekewa pamba puani na masikioni. Mama Amina alitaka kurudi nyuma, lakini miguu yake ikawa mizito kana kwamba imeganda. Alipotazama tena ndani ya jeneza, alimuona yule kijana akimkodolea macho huku akitoa tabasamu la kutisha. Ghafla mwili wake ukaanza kuoza kwa kasi na funza kuonekana mwilini mwake. Mama yule alipiga kelele kubwa na kustuka kutoka usingizini. Mumewe naye akakurupuka na kumshika mabegani. "Kuna nini mke wangu?" aliuliza kwa mshtuko. Mama Amina alikuwa akihema kwa nguvu, huku kifua chake kikishuka na kupanda kwa kasi. "Ni ndoto, ndoto mbaya sana," alijibu kwa sauti ya kutetemeka, huku akiangaza huku na kule. "Pole sana, hebu tulia, asubuhi tutajadiliana vizuri," mzee yule alisema huku akijifunika shuka tayari kuendelea na usingizi. Mama Amina alimtazama mumewe kwa jicho kali kisha akasonya kwa kukata tamaa. Usingizi hakumrudia tena usiku ule. Asubuhi yake aliwahi kwenda kumwona mwanaye Amina ili kuhakikisha yuko salama. Kwa mshangao wake alimkuta Amina akiwa mwenye furaha isiyo ya kawaida. Mama yule akaamua kumsimulia binti yake ndoto yote aliyoiota usiku ule. Baada ya kuisikiliza kwa makini, Amina alionekana kuvutiwa sana na ndoto ile ya kutisha, lakini alimfariji mama yake. "Mama, hizo ni ndoto tu, usiwaze sana. Bora uzidi kumwomba Mungu," alisema kwa upole. Laiti angejua kilichokuwa mbele yao, huenda asingeyasema maneno yale kirahisi. Siku hiyo hiyo, rafiki yake Neema alimtembelea Amina, lakini hakuwa peke yake. Alikuwa ameongozana na vijana wawili. Mmoja wao alikuwa nadhifu sana, huku mwingine akibeba mzigo mkubwa ambao haikujulikana ulikuwa na nini ndani yake. Neema akamwagita kijana aliyebeba mzigo uweke karibu na Amina, kisha akampa ujira wake na kumwacha aondoke. Tangu alipofika, Neema alikuwa akicheka sana na kuonekana mwenye furaha pita kawaida. "Karim, njoo basi huku. Utasimama mbali mpaka lini?" alisema kwa sauti ya utani huku akimvuta mkono kijana yule. Neema, mbona hunielezi chochote?" Amina akauliza kwa bashasha. "Huyu ni mgeni wako. Ana mambo mengi sana anataka kukwambia," Neema akajibu huku akitabasamu. "Habari yako Amina?" kijana yule alisalimia huku akimpa mkono. "Nzuri," Amina alijibu kwa sauti ya upole huku akitabasamu kidogo. "Ah, samahani kwa kukusumbua dada yangu. Jina langu ni Karim. Ninatokea kijiji cha Senga, lakini kwa sasa naishi mjini karibu na bandari. Nimesikia mengi kuhusu wewe, na ukweli ni kwamba nimekuja kujaribu bahati yangu. Ningependa sana uwe mke wangu halali," alisema kwa unyenyekevu mkubwa. Amina alibaki kimya kidogo kabla hajajibu, lakini Karim akaendelea tena. "Na kama utanikubali, ningependa tuishi pamoja mjini." Wakati mazungumzo hayo yakiendelea, Mama Amina alikuwa dirishani akifuatilia kila kitu kwa makini. Pia kulikuwepo mdogo wake Amina mwenye miaka 16, ambaye alikuwa akimtazama Karim kwa kuvutiwa kutokana na namna alivyoongea kwa upole na heshima. "Dah, shoga yangu, mimi ningekuwa sijaolewa, huyu ningekuwa nimeshamkubali zamani sana," Neema alisema huku akicheka. Amina akashusha pumzi polepole, kisha akamtazama Karim kwa makini.
Tabasamu lake la kuvutia likarejea tena usoni, huku akionekana kutafuta majibu sahihi ya kumpa kijana yule mstaarabu. Je, Karim ndiye yule kijana aliyekuwa akijitokeza kwenye ndoto za Amina? Usikose sehemu ya 3.